Okay, najua ulitamani sana kujua ni kipi hasa kinachomsibu Diamond Platnumz, kwa nini amekuwa hadumu na wanawake ama wapenzi wake. Ni kweli hilo jibu nadhani sasa utalipatia ufumbuzi wake kupitia hapa hapa eskeythetown. Pia nikukumbushe kama ukiwa bado huja subscribe basi bonyeza alama ya subscribe, na unaweza ukanifollow on Instagram kwa kupata update zote ambazo zinaendelea katika mitandao. Leo nataka nikwambie siri iliyojificha juu ya Diamond Platnumz kuhusiana na swala zima la kudumu na wanawake. Kwa nini hadumu na wanawake? Nadhani swali hilo umekuwa ukijiuliza kila mara, na leo nitakupa ufumbuzi. Nachoomba tu ukae hapa hapa tukiwa tuko pamoja, tunasimuliana na kuambiana vitu ambavyo vinatakiwa vijulikane kijamii. Diamond Platnumz ni msanii mkubwa, hilo tunakubali, na ni msanii ambaye amefanya makubwa na anazidi kufanya makubwa katika tasnia ya kimuziki na kuikuza pia nchi yetu ya Tanzania. Hilo tunatakiwa tumpe hongera kwa hilo jambo. Pia Diamond Platnumz ni mtu ambaye amekuwa akikwazana na wasanii tofauti tofauti, japokuwa tatizo sio yeye, pengine tatizo mwenzake ama vipi, lakini ni msanii ambaye amegombana na wengi, na pia ni msanii ambaye amepatana na wasanii wenzake wengi vile vile, na pia ni msanii ambaye ana connection kubwa. Diamond Platnumz, sababu hasa inayomfanya asidumu na wanawake, nikwambie kitu ama acha nikurudishe tu nyuma kidogo katika miaka iliyopita. Tunajua kwamba Diamond Platnumz alikuwa akitembea na Hawa, yule ambaye ameimba naye wimbo unaofahamika kwa jina la Nitarejea. Ametoka na yule Hawa kwa muda wa siku kadhaa, lakini baada tu ya kuimba naye ule wimbo, basi Diamond Platnumz akaachana naye mazima na akaingia kwa Wema. Wema alikaa naye kwa muda wa siku kadhaa, pia walifanya mengi akiwa na Wema, lakini baada ya kutoa ngoma inayofahamika kwa jina la Moyo Wangu, mle ndani Wema alicheza katika ile ngoma, lakini baada ya kumaliza ile ngoma, basi hapo hapo aliachana na Wema. Pia vile vile katika ngoma ya Nimpende Nani, ile ngoma alikuwa anatembea na Jokate kiukweli. Lakini tu baada ya kutoa ile ngoma mle ndani, kumbuka alimtaja Jokate, japokuwa hajatoa naye video, lakini mle ndani alimtaja Jokate, lakini hakudumu naye pia, naye vile vile baada tu ya ile ngoma aliachana naye mazima. Na hakukaa sana, baada ya muda tu kidogo tulisikia kwamba alikuwa anatoka na Zari. Na Zari mashallah alidumu naye mpaka Mungu akamjalia akapata watoto wawili, mtoto mmoja anayefahamika kwa jina Latifa na mwingine ni Lan. Mungu awaweke hao watoto ili wazidi kupata matunda ya baba yao pamoja na mama yao. Lakini pia vile vile Zari naye baada ya kutoa ngoma tu ambayo inafahamika kwa jina la Yena, basi hawakukaa sana wakaachana. Vile vile baada ya kuachana hakukaa sana akamtambulisha mwanamke mwingine anayefahamika kwa jina la Tanasha. Tanasha naye alikaa naye wakafanya mengi mpaka kupata mtoto mmoja. Vile vile baada tu ya kutoa ngoma kolabo yeye na Diamond Platnumz inayofahamika kwa jina la Gere, ile kolabo ndio iliyowatenganisha Tanasha pamoja na Diamond Platnumz. Kwa hiyo tu story fupi ambayo inamhusu Diamond Platnumz, najua utakuwa umejifunza kitu, maana tangu mwanzo Diamond Platnumz amekuwa akitoa tu ngoma ambayo inamshirikisha mpenzi wake, basi ngoma hiyo hakikisha kwamba haitofika mbali, atakuwa ameachana na huyo mwanamke. Hiyo inaonyesha wazi kwamba kuna mkataba Diamond Platnumz ameingia usiojulikana ambao hautomfanya adumu na mwanamke kwa sababu ya hiyo sababu. Akiimba na mwanamke basi ngoma hiyo inakuwa inahiti, lakini kuhiti kwake kunamletea madhara ndani yake, manake huwa hadumu na huyo mwanamke ambaye alomuingiza katika hiyo ngoma, ama mpenzi wake ambaye amemtaja katika hiyo ngoma, ama amemuonyesha katika hiyo ngoma. Kama utakuwa unabisha, basi peleleza mwenyewe katika ngoma zote ambazo ametaja hao wapenzi wake.
Kama kuna ngoma ambayo kamtaja mpenzi wake alafu hakuachana naye, basi fika katika comment, andika, niambie, nikumbushe bana SK kuna kitu fulani fulani fulani, alafu mimi nitapitia, nitaangalia, kwa sababu naamini hicho kitu hakipo. By the way, wewe kama wewe, je, unahisi Diamond Platnumz baada ya kuachana na Tanasha, je, atakuja kutoka na nani ama nani anafata? Je, na kama anafata labda atadumu naye kwa kiasi gani? Na nani hasa ungependekeza wewe kama wewe atoke naye kwa sasa? Maana ameshatembea na wengi tayari. Pengine katika hao ambao ametembea nao, wewe kama wewe mshabiki wake hutaki ama hujapenda akiwa anatembea naye. Je, unatamani atembee na nani ama atoke na nani kwa sasa? Kwa kusema hilo pia dondosha comment yako, alafu nitaipitia, tutaangalia kwa sote, alafu tutapiga mastori kama kawaida. Ebana, ulikuwa na mimi SK The Town katika channel yako nzuri ya SK The Town TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Asante.
Kupata habari kama hizi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.